Yes, mambo vipi mtazamaji wa VOT Media, karibu tena usio kwenye VOT ENT. Mimi naitwa Allen Sniper kama kawaida. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga story. Niko na washikaji zangu ambao wanaiwakilisha Mwanza. Wanafanya tu vitu fulani kuhakikisha kwamba Rock City Mwanza inakaa pale pale ambapo inatakiwa ikae, yani wanaipandisha hadhi. Sasa ndugu zetu wanafanya muziki, umeelewa vizuri? Yes, kwa sababu tunaamini pia kwenye vile vitu ambavyo tunavifanya, au sio bwana? So wao wakaona ngoja sisi tujiweke kwenye muziki, au sio? Asante pia kwa washikaji zetu wa Sky Lounge, wanasababisha pia sisi tuweze kufanya hichi ambacho tunakifanya na ujazo mkubwa sana kutokea kwao VOT Studio. Bwana, nikwambie kupitia VOT Studio washikaji zetu wana 50% discount. Yani ukija hapa unalipa tu 50%, alafu ile 50 nyingine wanakulipia wao. Moja bonge la shavu, au sio? So karibu uje rekodi mziki mzuri, kuna darasa la mziki and stuff like that. Vitu vyote yani unavipata hapa. Niko na washikaji zangu tunapiga nao story, niko na NAMXO Boy.
Yeah.
Yes, lakini pia ndani niko na my brother from another mother, au sio?
Yep.
Yeah, Love Face is in the building.
Yeah.
Mzee ni aje sana harakati,
Kama kawa, fresh kabisa. Mungu anasaidia, ndo maana tunaendelea kupambana kusimamisha mkoa wetu.
yeah, au sio?
Yep.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Mtu fulani hivi adimu sana, mtu ambaye hapatikani sana
Ni mapambano tu bro.
au sio?
Yeah, ni mapambano.
Mambo yanaenda.
Mm.
Okay, nimeona pia kuna ujio wa kazi nyingine, umenielewa vizuri.
Yep. Mm.
Nani sasa huyo ambaye unamuuliza kama ana hela ama inakuwaje? Da, nilivyoisikia ngoma nini?
Mm.
Nimeisikiliza nikaona oh, ili goma hili. Sijajua wadada huko ambavyo watu wanavyoenda nalo. So tusitiki kwanza kwenye idea.
Yep.
Ilikuwaje? Ni kitu ambacho umekiishi, ulikuwa una hela, mtu akapeperuka ama inakuwaje?
Hapana, unajua nilikuwa nataka nifanye kitu cha tofauti. Ndio maana ukiangalia tangu nimefanya haijawahi kutokea.
Yeah, sure.
Ni nje kabisa ya muziki wangu. Sio tu haijawahi, tangu kwenye Anita nadhani.
Yeah, of course kwenye Anita unakuja sasa hivi na miondoko fulani kama yeah.
Kwenye Anita, umeona? Kwa hiyo nilitaka nifanye vitu fulani vya tofauti kidogo ambavyo watu hawajafanya bado Rock City.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nilikuja na ile nikaja haijawahi kutokea, kilikuwa kitu kingine tena cha tofauti, hauna hela. Wengi tu wana mahusiano, si unajua siku hizi imekuwa mpunga, mfuko unasoma.
Napenda sana idea kwa sababu ni vitu ambavyo tunaviishi mtaani. Yeah.
Yeah, ila sio kwamba imetokea kwangu, hapana, hamna. Na sio rahisi kunitokea nadhani.
Au sio? Na unavyo create idea unakuwa uko wapi? Kuna mchizi nilikuwa napiga naye story juzi hapa kuhusiana na wimbo wake. Akaniambia bwana mimi nilikuwa chooni naoga hivi, hiyo idea ikaja. Hii uliipata wapi?
Ni vibe tu.
Ni vibe.
Mimi unajua kazi zangu nyingi nafanyia studio.
Yeah.
Kwa hiyo mdundo unavyokuja ndo naangaliaga kitu gani nikifanya kitakuwa kizuri kutokana na midondoko nayohitaji.
Safi. Napenda pia chemistry yako na Last Born, mkikutana pale kati mnaua sana. Nilikwambia pia hata ulivyonitumia ngoma kwamba mpe maua yake mshikaji.
Yep. Yeah.
Au niambie chemistry yenu wewe na Last inatengenezwa na nini hasa?
Nadhani sisi ni kama family tayari. Kwa sababu unajua sisi tumekuwa mtaa mmoja, tumezurula pamoja, tumeanza game tangu anaimba mimi naimba.
Okay. Okay.
Umeona? Yeye anaanza uproducer, mimi na shoot.
Okay.
Sio, unaelewa? Kwa kuna vitu vingi sana tumefanya pamoja. Kwa hiyo alipokuwa anakosea, mimi ilikuwa ni vepesi kumuelekeza na akaelewa, na alipokuwa anakosea ni vepesi kunielekeza nikaelewa. Ndio maana ukuta tukifanya kazi ya mimi na yeye pamoja lazima kitokee kitu kingine. Japo nafanya kazi na maproducer wengi, lakini natakaga ipite kwake kwa sababu yeye ndo ananifahamu zaidi.
Yeah.
Umeona, kuliko mtu mwingine yoyote.
Yeah. Safi, safi. Bwana Lasi mzee umeua sana. Natamani sana next time uje naye kabisa yani, tupige naye story mbili tatu.
Yeah. Inshallah panapo majaliwa.
Yeah. Sometimes mtu pia anavyo create kitu chake anatengeneza focus. Yani kuna duka fulani ambalo analitengeneza ili ngoma ili club litalia sana. Ili ngoma ili yani watu watabeng nalo na vitu kama hivyo. Vipi kuhusiana na hii? Focus yako ilikuwa ni wapi?
Saizi mimi nimefocus na muziki fulani sana wa club. Club na kutembeza mtaa. Unajua?
Yeah.
Mwanzo nilikuwa nalialia sana, nilikuwa na focus na wadada hapa sasa. Inabidi tuwateke wanawake ili watupeleke mjini.
Yeah.
Ila sasa inabidi tuwateke mpaka wauni.
Nimependa pia kuna line fulani ambazo design fulani kama mwana akija club nini, anataka wavimbie wenzie, atoke nao wote.
Mieyusho sana.
Sasa ile hata wana pia wanaweza, kuna hao wana ambao tunaishi nao ya big time sana.
Yep. Mm. Ndio.
Ngoma imetoka, si ndio?
Yeah.
Nataka pia uniambie kwa hizi siku chache ilivyotoka, mapokezi yakoje so far na vitu kama hivyo.
Mimi nadhani hapo tunaiongelea sasa haijawahi kutokea. Kwa sababu huna hela ndio iko mbioni.
Yeah.
Haijawahi kutokea, namshukuru Mungu. Mapokezi yamekuwa tofauti kidogo. Najua ni mziki ambao ndo sasa hivi naupeleka sokoni.
Sure.
Tofauti na mziki wangu waliouzoea. Ila namshukuru Mungu kuna sehemu imenipeleka, kuna vitu navipata tofauti kwa sababu imenipa makorabo yangu mengine tena. Sio muda utaona ma remix sasa. Na watu fulani ambao tayari na sio wa hapa. Japo ndio promise kuna kazi zinakuja na sio watu wa hapa tunafanya nao.
Okay.
Kwa endeleeni kuzisubiri, muda wote zina drop.
Au vipi bwana?
Yeah.
Yes, bwana, haijawahi kutokea, bado liko mjini, lakini pia tumepewa kama zawadi. Umeelewa bwana? Kuna ngoma lingine ambalo liko mbioni, au sio bwana? Yes, una hela mzee. Okay, nitarudi kwako. Tunaona pia umetuletea mgeni hapa ndani, au sio?
Yeah.
Brother, ni aje?
Kama kawa, mishe vipi?
Sana.
Fulo.
Kwa mtu ambaye hakufahamu labda kwa mara ya kwanza, nadhani mimi na wewe ndo tunazungumza hivi, au sio bwana?
Yeah.
Yes, nikupe time kidogo ya kufahamu.
Na mimi naitwa NAMXO Boy.
Okay.
Ni msanii wa kizazi kipya na niko nakuja sasa. Shaachia ngoma yangu moja na niko chini ya usimamizi wa brother yangu hapa Love Face, so yeah.
Yeah. Ngoma gani ambayo imeshatoka?
Inaitwa namba moja.
Namba moja.
Yeah. Ngoma namba moja iko pale YouTube. Yeah.
Namba moja. Kwa nini namba moja?
Unajua mimi napenda sana kuimba mapenzi, so kaona nichukue nafasi ya kumsifia mwenza wangu.
Okay.
Yeah, kampa cheo, kamwambia kwamba wewe you are number one, hakuna kama wewe zaidi yako.
Au sio?
Yeah.
Niambie, umesema pia ni msanii ambao unakuja wa kizazi kipya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Unaionaje game so far?
Short game ni ngumu. Game ni ngumu, lakini mimi naamini kwenye mziki mzuri, so kama sawa ni game ngumu, watu wanatoa vitu vikali vikali, lakini pia naamini hata mimi nikitoa vitu vyangu na imani takuwepo pale ambapo natakiwa niwepo au pale napohitaji mimi niwepo.
Au sio?
Yeah.
Okay, big time, big time. Game ni ngumu.
Game ni ngumu.
Niambie kuhusiana na upekee wako wewe. Ni upi ambao utafanya uone hiyo game unasema ngumu iwe rahisi?
Peke yangu mimi.
Kitu gani yani ambacho kwa sababu umekuja na namba moja ngoma ya mapenzi pia.
Yeah.
Love Face pia ni moja kati ya mwandishi mkali, mimi namkubali. Ghost Writer pia akikuandikia ngoma ya mapenzi inakuwa hivyo yani.
Yeah. Bonge la ngoma.
Sasa sijajua wewe uniqueness yako iko wapi kwenye uandishi, unaimba sana, upekee wako, utofauti wako ni upi na hawa jamaa ambao umewakuta kwenye game?
Mimi naimba kusema kweli.
Okay.
Naimba pia na naandika. So na imani nilicho nacho mimi ni kikubwa zaidi ya hao ambao wanavyo huko. So
Okay.
ni kuomba Mungu na naomba Mungu nilicho nacho kionekane. Na imani kikionekana basi kitakuwa zaidi ya hao ambao wako sasa hivi kwenye game.
Au sio?
Yeah.
Okay, anaomba Mungu amini alichonacho kionekane, au sio?
Yeah.
Shout out sana kwa mwenetu hapa. Ngoja tukione kidogo. Tustiki hapo hapo kwenye namba 1. Tumwimbie kwanza huyu namba moko wetu ambaye tumempa hiyo mamlaka kwa namba moja tu pale juu, au sio?
Namba moja.
Tupige akapela kidogo alafu tutarudi kuja kusikiliza mastori mob, au sio bwana?
Okay.
Yes, tuitambulishe namba moja ama namba 1 kwa mara ya kwanza kupitia VOT Media.
Okay,
Of course it's a brand new song, au sio bwana? Yeah, kutokea kwa mwenetu hapa anaitambulisha kwa mara ya kwanza. Brother, you ready?
yeah. Mara kumi bora hata nife, sikukosa upendo wako we. Na upendo we, yani mara kumi bora hata nijinyonge, sikukosa mahaba yako we, we umeniweza we, yani peremende utamu wako sijaiona, baby I swear, I swear, sema wapi twende.
Aha. Chi. Aha.
And I'm ready to spend all my money and I don't care, baby I don't care. Wendo dopamine umenikoroga, umenichanganya baby umenivuruga, and I feel so fine unavyokiwasha.
Oh yeah.
Yeah.
Nakubali sana, nakubali sana bwana. Haya ni makofi ya shout out kutokea kwenye trending chap, I mean kutokea kwenye VOTENT, au sio? Mwenetu anaimba. Kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaona da mwenetu ana kipaji, ngoja nione namna gani ambavyo utasukuma muziki wake?
Mimi napenda mziki mzuri, unajua. Kwa hiyo hata nilipokuja nilikuwa nikisikiliza ngoma zake naona kabisa kuna kitu anaweza akafanya. Alafu mimi huwaga nawapaga mitihani ya ajabu sana watu wanaotaka kufanya nao kazi.
Ah, kama ipi hiyo?
Mtihani wa kwanza ambao nilimpa nilimwambia nitengenezee nyimbo. Si unaelewa?
Okay.
Watu wengi sana nitengenezee nyimbo afu wanakuona tayari uko sehemu fulani. Kuna pressure wao wanakuwa nayo.
Okay.
Ila ukiona mtu ana ujasiri akafanya kitu hata kama usipokifanya, ila akakifanya kwamba ndugu yangu hichi hapa. Hiyo kweli mnaweza mkafanya jambo. Kwa nilipenda kujiamini kwake, pia nilipenda alichokuwa anakifanya, the way anafanya vizuri, ni msanii mzuri ambaye akitengenezwa siku zinavyozidi kwenda atakuja kuwa mbali zaidi huenda kuliko hata sisi.
Au sio?
Unaona?
Yeah.
Japo mimi siko mbali sana, ila huenda akaja kuwa mbali zaidi. Apende tu anachokifanya basi. Nategemea atakuwa mbali siku moja.
Kaka, unapenda unachokifanya? Unapenda unachokifanya?
Yeah.
Okay, fresh. Jamaa amezungumza kwamba mtihani namba 1 ambao walikupa ni kuhakikisha kwamba unamwandikia ngoma ambayo yani aimbe yeye au vipi?
Yeah.
Yes. Sasa alisikiliza tu ngoma ama tutegemee ngoma ambayo wewe uliandika ataitoa mshikaji?
Sio kuisikiliza tu, ashairekodi tayari, bado ni muda tu kuiachia.
Au sio?
Yeah.
Ya, na mpaka hapa mlipofikia mnafanya kazi na jamaa, inazungumza nini kwenye muziki wako?
Hii ni nafasi kubwa sana. LOVE FACE ni msanii mkubwa, ni msanii ambao shafanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa. Then mimi kuwepo karibu na mshikaji ni nafasi kubwa sana kwa upande wangu kusema kweli, kwa sababu ananisaidia vikubwa. Hata hapa nilipo yeye ndo kasababisha, so nafasi kubwa sana kwa upande wangu.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unaitumiaje sasa hiyo nafasi?
Ndo kama hivi. Yeah, natumia kama hivi na nafurahi pia kuwepo kwenye nafasi hii.
Au sio bwana?
Yeah.
Okay, haina noma. Tutarajie hivi ngoma hii imetoka lini number 1?
Hii ngoma namba 1 sasa nahisi ina wiki kama 2 hivi.
Okay.
Yeah, tangu nimeiachia ina wiki 2.
Na imetoka chini ya usimamizi wa mshikaji.
Yeah, imetoka chini ya usimamizi wa mshikaji, kila kitu amenisimamia, nimeenda studio, nimefanya everything.
Au vipi?
Yeah.
Yeah, na tutegemee kazi nyingine lini? Watu wanakujaga na MIP. Yaani mtu anapokuja kutambulishwa nini nini nini, anapotoka sasa hivi anakujaga na MIP, lakini tumeona tumekuja na single. So tutegemee single nyingine lini?
Yeah, so muda mrefu because na vyuma vingi vipo ndani. Ni swala la muda tu, na brother hapa kuniambia bwana, huu ndo muda sahihi wa hii kitu iende, basi tunaachia.
Okay.
Zipo nyingi tu.
Kwa lazima kuambie.
Yeah, si ndo kaka mkubwa.
Sometimes unajua unakuja unaona bwana inatokea pia hiyo kwamba unaona kabisa this is the right time. Kuna ngoma pia ambayo wewe ukisikiliza, unajua kila mmoja ana sikio lake. Wewe ukisikiliza unaona kwamba huu ndo wakati wa kwenda, lakini ukipeleka kwa bro anaona bana hamna, yani situation kama hizi hapa hizi zinatokeaga sasa kwenye management na nini na vitu kama hivyo. Tunaenda kuiendo vipi?
Unajua mi sioni sababu ya kuforce kama mtu wako wa karibu au mtu wako ambaye anakufahamu au mtu wako ambaye anakusupport kwenye game anakwambia hii kitu sio wakati wake, alafu ukaleta ubishi, sioni kama inaleta picha nzuri, kwa sababu unaweza ukafanya kwa kulazimisha lakini isipendeze, inaweza ikaenda lakini haikai kwenye muonekano mzuri.
Yeah. Yeah.
Then kwanza unamkatisha hata mtu tamaa ambaye anakusaidia kuendelea kukusaidia, kwa sababu anaona wewe ni kiburi, mbishi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiniambia au brother akiniambia bwana hii ngoma haifai kwa wakati huu, it's okay.
Au sio?
Tunaweka ndani, itafika muda tu itafaa.
Haina noma.
Yeah.
Mzee wangu, big shout out sana kwa kitu ambacho unakifanya.
Shukrani sana.
Sasa hivi ni kama msanii watatu kama sio wanne hivi. Unanitambulisha, umeelewa vizuri, lakini pia umeshakuja na wawili, umeelewa vizuri, tukazungumza nao, au sio?
Yep. Yep. Yep.
Nikupe big shout out kwa kitu ambacho unakifanya, lakini pia naomba tuzungumze kwako wewe mwenyewe, umeelewa?
Yep.
Kwa namna moja ama nyingine, Kuna hatua ambazo wameshazipiga.
Yeah.
Nilizungumza na I think Baraka Da Prince, akaniambia pia yeye na YOUNGKILLER wanakuja kufanya tamasha lao Mwanza. Si umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Yeah, vitu kama hivyo. So tunalisubiri tamasha lao wao kama wawili kwa sababu ni sehemu yao ambayo wamezaliwa.
Yeah.
Lakini mimi nimeona pia kwa hizi age zetu pia unaona kuna umuhimu wa kufanya vitu kama hivyo. Labda wewe ukachukua wasanii wako mkaona ngoja sisi tufanye tamasha letu ambalo la hapa hapa Mwanza.
Yeah, kuna umuhimu kwa sababu ni kurudisha fadhila nyumbani. Umeona? Nadhani hata mimi pia ikifikia wakati hivi vitu nitavifanya sana.
Yeah.
Ila kwa saizi bado kuna vitu havijakaa vizuri sana, ndio maana hata show zangu binafsi hamzioni. Si unaelewa?
Yeah, tutaziona lini? Tumezimisi, ndio maana tunaziulizia.
Mtaziona tu kwa sababu mimi nadhani tumekutana mara nyingi sana.
Yeah, sure.
Kila kitu nilikuwa nakwambia kuna muda utafika nitafanya.
Yeah.
Tulianziaga kwenye swala la kwa nini nalalamika sana kwenye ngoma zangu. Nikamwambia muda ukifika wa kubadilika kutoka kwenye kulalamika, nitafanya hizo ngoma za bang.
Yeah.
Ikafikia muda nikafanya.
Yeah.
Ilifikia stage nilikuwa sifanyi korabo.
Yeah.
Tukaongea ile swala sana, nikamwambia muda wa korabo ukifika tutafanya korabo na zikaonekana.
Sure.
Kwa hiyo pia muda wa kufanya shows na matamasha kama hayo ukifika pia tutafanya. Mimi nadhani na family tayari ambao naweza nikasimama nayo tukafanya show watu wakaenjoy.
Au sio?
Umeona, hata tuseme tuanze kufanya asubuhi mpaka kesho asubuhi. Uwezekano upo.
Playlist ipo.
Playlist ipo. Mimi nadhani sijui, mimi nasemaga kila mara. Sidhani kama kwenye generation hii tutoe tu Mwanza.
Yeah.
Kwenye generation yetu sidhani kama kuna mtu ana ngoma nyingi kama mimi. Nadhani ushasikia kadhaa. Mimi na ngoma nyingi sana mpaka kiasi ambacho kifikiaga stage nataka kuachia ngoma waga nakaa nashindwa niachie ngoma gani.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu nafanya ngoma karibu kila siku. Umeona? Kwa hiyo nadhani ni muda tu, ni swala la muda. Ikifika muda tutafanya, tutatisha zaidi.
Au sio? Okay, haina noma. Bwana, niko na washikaji zangu au sio? Lakini tunapewa uzito mkubwa sana na Sky Lounge, lakini pia VOT Studio. Mzee wangu.
Naam.
Yes, tumekuja kwenye industry au sio? Game ni ngumu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na mashabiki pia wanahitaji kusikia vitu ili tusisahaulike. Au sio bwana?
Yeah, of course.
Yes, chochote cha kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia VOT Media.
Nachoweza kusema kwa wote ambao wanapenda mziki mzuri, mimi nipo kwa ajili yao, nipo kwa ajili ya kuletea hicho kitu.
Yeah.
Pia wasisahau kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Facebook, Instagram, niko TikTok pia. Pia YouTube nipo, na YouTube natumia NAMXO Boy. Yeah, NAMXO Boy pale kwenye X, pale kwenye S pana X. So unaweza ukaenda pale YouTube, pia niko Instagram, NAMXO Official.
Au sio?
Yeah, nenda kanifollow pale. Yeah, pia wategemee vingi kutoka kwangu, soon vinakuja.
Video au ndo suni tena?
Video ndio iko kwenye mkakati.
Tunaipata lini? Okay.
Niko na brother hapa, tuko tunajadiliana masuala ya video, so anytime soon as possible video inakuja.
Yes, bwana NAMXO Zini Building. Unaweza pia ukamcheki kupitia vyanzo vyake. Instagram anatumia NAMXO au sio? Lakini ile usiweke S pale mwisho, weka XO.
X.
Si ndio?
Yeah, XO, yeah.
Yeah man, kwenye vyanzo vyake vyote jamaa mpaka TikTok yuko, au sio? Kule kuna watoto wazuri nyie ambao mnatuangalia sasa hivi.
Yeah.
Ni mziki mzuri pia unaweza ukasikiliza kazi yake ambayo inaitwa Number 1. Yes, mzee baba.
Yeah.
Niambie pia kuhusiana na mwisho mwisho au sio, ni hitimisho au sio? Kuna kazi za kuwapushi vijana, lakini pia una kazi ya kuhakikisha pia muziki wako unaenda pale, au sio?
Yep.
Hii 2023, umeelewa vizuri?
Ndio.
Tunaifungaje yani kazi hizo, upo huku upo huku hivyo yani,
Tutaifunga kama tulivyofungua. Sasa hivi tumerudi kwenye back to back.
au sio?
Kwa watu wategemee vitu vizuri zaidi kutoka kwangu. Pia naomba watu ambao wanasupport muziki wangu, wanapenda muziki mzuri kutoka kwangu, waendelee kusupport pia vijana, kwa sababu nadhani wao ndo wanaweza kufanya wakafika wanakohitaji.
Yeah man.
Mimi peke yangu siwezi hilo swala, ila nguvu zao naweza kufanya wakafika pia wanakohitaji wao kufika.
Yeah. Yeah, sure.
Kunipata mimi ni Instagram, unaweza ukanicheki kwa LoveFestTZ. Yaani unaunganisha pa LoveFestTZ.
Yeah. Yeah.
Wapi huko sijui TikTok, Twitter, sijui huko ni official_LoveFest. Kwingine kote ni official_LoveFest, lakini Instagram peke yake ndo LoveFestTZ.
Okay, la mwisho kabisa. Nimeona sasa hivi Kumekuwa kuna hii issue ya kuna opportunity nyingine ambayo imekuja, issue ya challenge na nini.
Yep.
Yes. Hivi challenge inapush sana ngoma.
Nadhani inaweza ikawa hivyo.
Umejaribu au?
Sio kwamba nimejaribu. Nadhani ngoma yangu ya Una Hela itatoka ikiwa kama video challenge. Sio zile video official ambazo tunaenda location, tuna shoot, tunafanyaje. Nataka niachie video challenge ili pia watu ambao wananisupport na wanapenda muziki wangu wapate nafasi pia ya kuwepo kwenye ngoma yangu. Umeona?
Kwa hiyo uliplani kuifanya itoke kwa challenge kama watu wanaokupenda waonekane kwenye video yako, ama upitie hiyo opportunity ya challenge kuhakikisha kwamba muziki wako unafika mbali?
Sio tu kufika mbali. Mimi nadhani hata isingekuwa challenge, mapambano tu yanasababisha muziki ufike mbali na wanavyonipambania wao.
Okay.
Ila ile swala la challenge nilihitaji pia na wao wawepo kwenye kazi yangu ili ile nini mapambano yao kwangu niwarudishie kama fadhila, kwa sababu unajua mtu, kuna watu hawezi kuonekana kwenye video.
Yeah, man.
Kusema tufanye official video utawatafuta uwakose. Kuna watu wana mambo yao kibao, lakini ukisema challenge mtu ni kitendo cha dakika moja mbili.
Yeah, sure.
Umeona?
Haina noma, haina noma mzee. Bwana anaitwa LOVE FACE, Instagram, Facebook na Twitter, TikTok, huko kote unampata, au sio? Umemsikiliza hapo au tulimisi kusikia sauti yake huyu jamaa kana? Tufunge show.
Wapi sasa? Kule huku, kule pa mwanzo, huku kwa sasa.
Unaweza ukatupigia kote, unaweza ukatupigia kule, ukatupigia huku, au sio bwana? Yes, tufunge pia na ili hapa, ili labda tunaweza tukapata kichallenge fulani ambacho kitaenda.
Basi ngoja tumpe heshima NAMXO hapo.
Au sio? Yes. Yeah.
Tuseme uhali gani?
Aha.
Mimi kwa afya ni mzima, samahani na kusumbua. Najua SMS zangu hazionekani, kwa namba yangu patikani.
Yani.
Nashukuru Mungu leo umepokea, ila nimekuelewa na hapa kutokukasikasi, ila namba ya mwisho nisikilize, wala haujakosea.
Aha. Aha.
Ni vema kutonipa nafasi kuliko unidanganye mi uje uniumize. Si kwa ubaya.
Nakubali, nakubali. Ndio ngoma uliyoiandika hiyo?
Niliandika mimi. Yeah.
Niliona pia una vitu humo big time pia umetisha. Aina noma. Bwana, asante pia kwa wakati wa kwako. Au nataka tupigie na huku ambako tupo?
Wapi saa hizi? Oh, okay, sio mbaya.
Fresh, tuache na huko tufunge show.
Okay. Siku hizi mambo ya mapenzi ni faida, kitamani huna keshi utaiba, mtani kuvunga mcheshe tiswaiba, kale kapicha ulikoposti insta kanaita, heti nenda kutoa mafuta sauna, kujifanya kibosile pesa hauna, kujipigisha kelele mtaani, eti juzi muhindi nilimga una hela.
Iba, Hauna. Una hela wewe. Yes, hiyo ni track ambayo inadondoka siku sio mingi, au sio bana?
Yeah.
Yeah, so kaa tu hapo, kaa kwenye page za LOVE FACE, kaa kwenye page za NAMXO Boy, au sio? Kuna vitu vizuri ambavyo vinadondoka. Bwana, mimi niwashukuru sana washikaji zetu kutokea pale Sky Lounge. Unafahamu ukifika pale vinywaji, breakfast, au sio bwana? Lakini pia jana nilikuwa nimechili pale nini, meneja akaniambia you know what? Bwana, hapo kuna wifi ya bure. Unaweza ukaiangalia pia mimi Votent ya VOT Media, so nikawa na cheki pale, au sio? Nikawa namcheki mwanangu Mosha Brasta wakati anafanya vitu vyake, yeye yuko hapa studio, mimi niko kule. So kuna wifi ya bure pia, au vipi bana, kuhakikisha kwamba una enjoy vinywaji na vitu kama hivyo. VOT Studio wako na punguzo la bei, unaweza pia ukafanya nao kazi, au sio? Asante pia kwa time ya kwako. Behind the camera anaitwa Comic Cliff, amesababisha sisi tuonekane kama hivi ambavyo wewe unatuona. Mimi naitwa ALENSNIPER Allen Sniper via Instagram, Facebook na Twitter. Nichekeche tu hapo, alafu kila kitu kinakuwa fresh. See you next time. We out.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kazimoto, napatikana Nyegezi Kona, Sky Lounge Nyegezi Kona, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaosh, tuna huduma ya kaosh, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia Breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda, kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.